Jambo moja najaribu kukwambia, ni jambo la muhimu sana sana, kwa sababu hata ujiulize alivyokufa dada shangazi, eti baba anahitaji kunitoa mimi mtoto wa tisa sehemu ya kutimilishwa kafara. Nilitetemeka, lakini cha kushangaa hawajaniona. Lakini narudi nyumbani, babangu yuko sawa kabisa, na bado ananituma na bado ananiita mwanangu. Mimi ni mtoto wake, tena mtoto kafura mimi. Mimi ananiita mtoto.
Una uhakika gani kwamba ni Mungu ndio aliyekutuma dadangu?
Yuko Mungu wa mbinguni, nimtumikie. Mungu yupo, amenionyesha niko zaidi, amenionyesha. Kuna siku usiku mkasema siku hizi dada anaanza kukichana. Ilikuwa ni usiku mnene, nikaangalia saa ni saa 9:21. Nikasikia sauti nzito kaniambia, inuka, inuka, ninahitaji nikutume ukomboe hiki kijiji. Kumbuka kile kijiji tulikotoka mdogo wangu, hakuna mtu anamjua Mungu, hakuna mtu anamjua Mungu, wote wanasujudia mizimu na matambiko tu.
Kweli?
Akasema mimi ni Mungu, nitakutuma katikati ya familia ya Pentekoste, nitakutuma katikati ya mataifa, utaenda kunihubiri. Kwanza nitakuanzia hapo kwenye kijiji kisichoniamini. Ile sauti naikumbuka sana. Ile sauti ilikuwa yenye mvumo mkubwa, yaani kama sehemu yanakomiminika maji mengi. Akasema ni Mungu, nitakuamini vipi kama ndiwe Mungu unaomtumikia? Akaniambia saa hizi ni saa ngapi? Ni saa 9 saa hizi. Kama unabisha, cha kwanza inuka, angalia saa, tazama. Nikainuka kweli nikalala, nikakaa, nikachukua simu nikaangalia saa 9. Nikasema bado sijaamini. Akaniambia chungulia. Kaja pale nyumbani kwenye nyumba ya udongo, kuna ile udongo wa ukandika moja ile. Kwani nilitoa mimi pale kwa sababu asubuhi watu wote wakawa wanauliza hiki kichungi kimekujaje? Yaani ule uwazi mimi ndio nikautengeneza. Nikasema siamini. Nilipotoa kile kijidongo nikaangalia hivi macho nje. Baba amevalia mavazi mekundu, amekaa kwenye kigoda, kigoda kinaelea, kinaelea angani. Tunasema mfalme, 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 mfalme. Jinsi wanavyoimba tu mfalme, yaani mfalme, kigoda kinaenda chini. Wakisema mfalme, kigoda kinaelea angani. Ndipo sauti ikaniambia, unaona, unaona, mimi ndio nilokutuma mpaka unaenda kisimani, ni mimi, ukamuone babako kwa macho kama namaliza, na sio wewe tu, hakika atamaliza nyinyi wote. Lakini kwa sasa hivi hata tukimwambia yule mdogo wetu Nika hawezi kutuamini kwa sababu ni kipenzi cha baba sana. Vipi na mdogo wetu yule mdogo Heri nife mimi, heri nife mimi, lakini ndugu zangu mimi nitaachaje? Nitaacha kabisa. Yuko Mungu atawalea, lakini kwa hiki kitu sitanyamaza kimya. Nitahakikisha mpaka Mungu aonyeshe Mungu aliye atafanya jambo.
Dada, sisi tuko mjini, iko kijiji kiko kijijini. Utawezaje kutoka hapa mjini kwenda kuokoa watu kijijini dada yangu?
Huyu Michael ni kipenzi cha baba, hajui kama yuko kwenye hatari.
Hivi mume wangu, unajua yule bibi aliniambia kama sitamsikiliza kuna jambo kubwa linaweza kunikuta.
Sikiliza mke wangu, usipende sana kuamini maneno ya watu ambao wanaongea barabarani, sawa? Alafu kitu kingine ambacho ukijui, yaani uchawi huwa ni mdomo na kuamini kwenye kichwa chako, ndio uchawi unapopatikana mke wangu. Lakini kama ukuamini hilo hata siku moja, wala huwezi kupata madhara kwa maneno anayoongea mtu mtaani. Si unanielewa
Nakuelewa.
mke wangu? Ninachokiomba, usipende sana kufikiria mambo ambayo wanaongea mtaani, kwa sababu mambo wanayoongea mtaani yana madhara makubwa sana, na ndio maana sasa hivi ukiangalia nyumba nyingi zinavunjwa na maneno ya mtaani, hazivunjwi na maneno ya ndani. Kuwa makini sana mke wangu. Au huyo mbibi si kaongea kaongea, wewe achana naye, mpuuze uone kama atakutokea. Mimi ndo nakwambia,
Sawa.
si umenielewa mke wangu?
Nakuelewa.
Mungu wangu kadodo, umependeza. Sasa mke wangu, mimi nilikuwa nimekuja kukuaga, kuna kale kasherehe ka yule ndugu yangu pale kanaendelea. Kwa hiyo mimi naona acha kwanza niende nikafanyaje, nikamsaidie, halafu nitarudi. Si wewe unaonaje?
Haya. Sawa, hamna shida.
Nitarudi.
Haya.
Vipi mtoto hayupo?
Kaenda kucheza huko.
Ah, naona leo umeamua utengue tengue kila kitu hapa.
Eh.
Sawa mke wangu.
Haya, baadaye.
Nitakuona, nitawahi kurudi au kuna ile hela nilikwambia unipe ili niende nikatoe pale sadaka. Unajua huwezi kwenda kwenye sherehe ya mtu bila kutoa chochote. Fanya. Ah, mke wangu si unipe ile pale 2000 bwana. Nipe ile 2000.
Sawa.
Unanibana. Haya bwana.
Haya.
Baadaye.
Poa.
Mwambie mwanangu nimemiss, sitakuja kumuona jioni.
Nenda utachelewa.
Haya haya.
Mume wangu, juzi nimekwambia, jana nimekwambia umechukulia masiala. Yaani leo nimeamka mwili wangu haupo sawa kabisa.
Kwa nini? Sijakuelewa, unamaanisha nini? Yaani hauko sawa kivipi? Unaumwa?
Tokea ile siku nilionana na yule bibi mpaka leo sipo sawa.
Bibi? Bibi gani wewe?
Si yule bibi niliyokuambia siku ile?
Wewe naye bana. Alafu mimi tangu siku ile nilikwambia. Nilikwambiaje mke wangu? Kuwa makini sana na maneno ya mtaani. Sio mara moja au mara mbili narudia rudia. Siku ile nilikwambia ukaona kama napuuzia. Sasa hivi nishaanza kujisikia ovyo ovyo. Wapi panauma?
Mgongoni huku. Mgongo, mkono.
Yesu wangu mimi. Afu nikwambie kitu mke wangu. Kizidiwa ghafla sijui yani inakuwaje hapa. Maana mimi nakutegemea kila kitu. Yaani nakutegemea kila kitu. Unajua alafu kitu ambacho ulikuwa hukijui. Kwa sababu ile kauli imeanza kuwa ni mbaya mbaya kwenye masikio yako.
Kingine usichokijua, mimi siwezi kukubali wewe upate madhara.
Mm.
Hebu angalia mke wangu, hebu angalia. Yaani mimi nikubali wewe upate madhara. Alafu sikiliza. Mimi nataka siku moja ukanionyeshe huyo bibi.
Mimi nilikutana naye njiani, sijui anapopatikana.
Nikutana naye njiani.
Mm.
Na wala humjui, hujawahi hata kumuona.
Mjui.
Okay, mke wangu. Hebu hilo swala niachie mimi, nitalifuatilia.
Sawa.
Si unaelewa?
Mm.
Hilo swala niachie